Swali: ni nani mgunduzi wa umeme? Jibu sahihi ni kwamba hakuna aliyegundua umeme.
Odessa Electrical together we can.
Historia ya Nikola Tesla na Thomas Edison. Nikola Tesla mwaka 1856 mpaka 1943. Karibu Odessa Electrical Technology. Kama ndiyo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe channel hii kwa vipindi vya ulimwengu wa teknolojia. Nikola Tesla alikuwa mgunduzi, mhandisi wa umeme na mitambo na pia mwanafalsafa wa kisayansi aliyezaliwa 10 Julai mwaka 1856 huko Smiljan, Croatia, wakati huo sehemu ya milki ya Austria. Tesla alikuwa na akili isiyo ya kawaida. Tangu utoto wake alionekana ana kumbukumbu kubwa na uwezo wa kufikiria mawazo makubwa akitumia ubongo wake kama kompyuta. Ugunduzi na mchango mkubwa wa Tesla. Mfumo wa alternating current AC. Tesla ndiye aliyegundua na kuendeleza mfumo wa umeme wa AC ambao tunautumia hadi leo. Miaka ya 1880, wakati Edison alipendelea DC, direct current, Tesla alithibitisha kuwa AC ni salama zaidi, inaweza kusafirishwa umbali mrefu bila kupoteza nguvu na gharama nafuu. Leo dunia nzima inatumia AC kwa nyumba, viwanda na mitambo. Induction motor mwaka 1888. Tesla alibuni mota ya umeme inayoendeshwa na AC, ambacho ni kifaa kinachotumika hadi leo kwenye mashine za viwandani, pampu, mashine za kufua, lifti na kadhalika. Transformer Tesla Coil mwaka 1891. Hii ni mashine maarufu aliyotengeneza kuonyesha jinsi umeme wa AC unavyoweza kuzidishwa kwa nguvu kubwa. Tesla Coil leo bado inatumika kwenye radio, television, teknolojia wireless na hata utafiti wa sayansi. Mawasiliano ya wireless. Tesla alihusiana sana na mwanzo wa teknolojia ya redio kabla ya Guglielmo Marconi. Alionyesha jinsi mawimbi ya umeme, electromagnetic waves, yanaweza kusafiri bila waya. Remote control mwaka 1898. Tesla aliwahi kuonyesha mashua inayoendeshwa kwa remote control. Watu wa wakati huo walidhani ni uchawi. Ndoto za nguvu za wireless world. Tesla alipanga kupeleka umeme kwa kila mtu bure bila waya. Alijaribu kujenga Wardenclyffe Tower huko New York mwaka 1911 mpaka 1917 kwa lengo la kutuma umeme na taarifa duniani kote bila nyaya. Thomas Alva Edison mwaka 1847 mpaka 1931. Edison alizaliwa 11 Februari mwaka 1847 huko Ohio, Marekani. Wakati mwingine huitwa mzee wa maeneo 1000 kwa sababu alikuwa na patent zaidi ya 1093. Edison alikuwa na upenyo mkubwa wa biashara na aliunda makampuni mengi, moja kubwa likiwa General Electric GE, ambalo bado lipo hadi leo. Ugunduzi na mchango mkubwa wa Edison. Balbu ya umeme mwaka 1879. Ingawa hakugundua mwanga wa balbu peke yake, wapo waliomtangulia. Edison ndiye aliyeifanya iwake kwa muda mrefu, salama na gharama nafuu. Hii ilifanya dunia nzima kuanza kutumia mwanga wa umeme. Mfumo wa direct current DC power mwaka 1882, Edison alitengeneza mfumo wa umeme wa DC na kuanzisha kituo cha kwanza cha kuzalisha umeme huko New York. Phonograph mwaka 1877. Hii ndiyo mashine ya kwanza kurekodi na kupiga sauti. Hapo ndipo muziki na rekodi za nyumbani zilianza. Motion Picture Camera, Kinescope mwaka 1891, Edison aliunda kamera ya video ya mwanzo kabisa ambayo ilianza zama za filamu. Betri za DC. Edison alitengeneza betri zinazotumika kwenye magari na mifumo mbalimbali.
Vita vya umeme, Tesla versus Edison. Mwaka wa 1880 kulikuwa na War of Currents, vita kati ya Edison DC na Tesla AC. Edison alidai kuwa umeme wa AC ni hatari sana, akionyesha kwa kuua wanyama hadharani kwa kutumia AC. Tesla, kwa msaada wa mfanyabiashara mkubwa George Westinghouse, alithibitisha AC ni mbora zaidi kwa dunia. Matokeo? Tesla AC system ilitumika kupeleka umeme katika maonyesho makuu ya ulimwengu ya Chicago mwaka 1893. Pia ikatumika kwenye Hoover Dam Project mwaka 1936 kupeleka umeme kwa milioni ya watu. Leo karibu asilimia 99 ya dunia inatumia mfumo wa Tesla AC. Swali: ni nani mgunduzi wa umeme? Jibu sahihi ni kwamba hakuna aliyegundua umeme. Umeme ulijulikana zamani sana, kabla ya Edison au Tesla. Wataalam kama Benjamin Franklin mwaka 1706 mpaka 1790 na Michael Faraday mwaka 1831 walishafanya utafiti mkubwa kuhusu umeme. Lakini Tesla ndiye aliyegundua na kuendeleza mfumo tunaotumia leo, AC Power System. Edison naye aliweka msingi wa kibiashara na teknolojia ya balbu na DC, lakini mfumo wake haukushinda. Kwa hiyo, kwa lugha nyepesi, Edison alikuwa bingwa wa biashara na uvumbuzi rahisi unaotumika majumbani. Tesla alikuwa bingwa wa akili kubwa ya kisayansi na teknolojia inayotumika hadi leo kote duniani.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa pasi nyingine inaitwa Deluxe. Pasi hizi hapa ziko na tofauti na zile pasi za zamani ambazo tumezizoea. Pasi hizi hapa nazo hazitumii umeme mwingi kabisa na zinanyosha nguo vizuri kabisa. Tukihamia msimu wa joto kali, tumewaletea hizi hapa Hyundai Air Condition ambazo tuna BTU F9, tuna BTU F12, tuna BTU F18 ambazo bei zetu ni tofauti na wauzaji wengine ambao wanauza air condition. Yani bei nafuu na ni kitonga. Tukimalizia kwa upande wa air condition, tuna hii hapa portable air condition ya BTU 12,000. Nazo hizi ni nzuri sana kwani zinahamishika popote pale. Unaweza kuiweka chumba kimoja ukaichukua tena ukaiweka chumba kingine, hata ukaiweka chooni pia ni sawa. Nazo zinatumia umeme kidogo. Kwa upande wa mapishi tuna hizi hapa Professional 11 in 1 air fryer. Air fryer hizi hapa unapika vyakula 11 kwa wakati mmoja kwa kutumia air fryer hiyo hiyo moja, na ina unyama sana kwani inatumia umeme kidogo nayo. Bidhaa zetu ni nzuri sana. Hatujamaliza, tuna hizi hapa mashine za kunolea visu ambazo hizi hapa ni knife sharpener. Hizi hapa ni nzuri sana kwani zinanoa visu kwa umakini zaidi na visu vyako vinatoka vikiwa vikali kabisa. Tuna bidhaa nyingi za kielektronic. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store, lakini pia tembelea katika social network zetu ambazo tunapatikana kwa jina la Lifetime Store Instagram na YouTube Odessa Electrical Technology. Karibuni sana wateja wetu.